Wewe unawakilishanga aje Mungu? How do you represent God? Mtu akikuona anaweza sema umeokoka, ama sisi ni wale tunaokokanga Sunday. Sisi ni wale wenye tunasafisha vazi zetu Sunday. Mtu akipatana na mimi, for example, Monday, Tuesday, Wednesday, anaweza sema nimeokoka. Kiongea na mume wangu Pastor Simon, anaweza kuambia kama nimeokoka kweli, ama atakwambia achana na huyu, huyu namuonanga tu pale ni pretender, lakini ukiwa nyumbani ni mtu mwingine. Ukionana na watoto wangu hapo, wanaweza sema ya kwamba nimeokoka. Nimejitumia kama mfano. Sasa wewe jiulize, familia yako wanaweza sema umeokoka kweli? Jirani yako anaweza sema umeokoka? Unawakilishanga aje Mungu? Amen. Amen. Hiyo ndio neno ya leo, na najua itatukata, najua itatujenga, bali fungua tu moyo wako vile tu itakavyokuja, eza kuipokea. Amen. Kwa sababu ni Mungu anatunenea. Nakumbuka last week tulikuwa na Pastor Esther akasema ya kwamba neno la Mungu, kitabu cha John, ya kwamba neno hili tunalolisikia ni neno limetoka kwa Mungu. Sione kama ati ni mimi nimechukua time, no. Mimi na take time na Mungu, na Mungu ananinenea, anasema enda ambia wapendwa jambo hili. Anataka labda tuweze kurekebisha pahali hapa, ama anataka kutujenga. Amen. So wakilisha Mungu. Unawakilisha aje Mungu? So mtu akiokoka, unafanya Bwana Yesu awe Bwana wa maisha yako. Ni kusemaje? Yani umesarenda maisha yako. Unajua nini Yesu Kristo, siku ya leo nimeokoka, ninatubu dhambi yote ambayo nimefanya, na naomba sasa uweze kunisamehe, nitakase kwa damu yako, andika jina langu katika kitabu hicho cha uzima wa milele. Amen. Zaidi ya yote, vile ninasema kwamba wewe ni Bwana maisha yangu, I surrender my life to you, ya kwamba uweze kuiweza kuicontrol, ya kwamba chochote utakachoniambia nitakuwa ninafanya. Sio ndio kuokoka iko ufupi. So na hiyo ni kusemaje? Naye Mungu kuna ile yenye anataka ya kwamba tuweze kumwakilisha, uweze to represent him. Amen. So tukifanya Bwana Yesu awe maisha, ama tukifanya Mungu awe Bwana wa maisha yetu, kumaanisha kwamba anapaswa kutuongoza, kutucontrol kila wakati, kila saa, na tunapaswa kutii sheria za Bwana Yesu. Lakini tunaona ya kwamba Wakristo wengi hujiongoza, inakuanga tu ni ile kuokovu wa Sunday ya kuvaa tu vizuri, hiyo time nyingine hauvai vizuri. Literally vazi hili lenye unaona na vazi ndani yetu, ndani ya mioyo yetu. Na wengine kujiongoza kulingana na mawazo yetu. Yani unadhania kwamba Mungu yuko nawe kwa vile unavyofikiria, ilhali ni wewe unafaa usikize ama unafaa ufuate vile Mungu anavyokunenea. Amen. So wengine wanasemanga ya kwamba Mungu ana understand. Hii Sunday sitakuja. Mungu si una understand tu. Wageni wamekuja, sasa nitawaambia aje? Mungu ha understand. Mungu ana expect wewe umeokoka ti vile alivyosema ya kwamba kila sabato upatikane kanisani, lakini wengi ni wa hiyo ma excuse. Mungu ata understand. No, Mungu hakuna ku understand. Ile kitu yenye Mungu hufanya, Mungu ametupatia free will. Free will ni nini? Ni ametupatia yani hiyo uwezo wa kuchagua. Free will, that is what it means in Kiswahili. Kila mtu ako na hiyo uwezo wa kuchagua, na Mungu huheshimu hiyo ya kwamba Mungu anakuambia patikana Sunday kanisani, lakini sasa mgeni amekuja, so it is upon you uchague, either utaenda kanisani ama utakaa na huyo mgeni nyumbani. Na Mungu anaheshimu jambo hilo kwa sababu kuna kitu ambacho alichoweka kwa kila mtu ambacho ni free will, hiyo uwezo wa kuchagua. Bali na yeye anasema, Mungu anasema ya kwamba hadhihakiwi. Chochote unachopanda ndicho utakachovuna. Amen. For example, kama Sunday hiyo yenye mgeni ameweza kukutembelea, alikuwa amesema ya kwamba siku hiyo ndio nitakubariki na gari, na wewe ndio uko nyumbani, na wewe ndio huyo. Unajua hivyo ndivyo shetani hufanya, hutangulia. You know everything ambacho kinachoonekana in the physical realm tayari huwa imepangwa, imeandaliwa in the spiritual realm. So unaweza ona ya kwamba na maroho anakaa anaona kwa na sile ni baraka ya gari inaenda kuachiliwa kwa ule jamaa, tufanye nini tuweze kuhijack? So unaona tu mtu anatumwa from nowhere, enda umtembelee. Na sasa hizo Mungu alikuwa amepanga gari huyo mtu itaachiliwa aje akikuja kanisani. The same thing hata kwa uponyaji. Mungu anaachilia uponyaji, amepeana hizo gifts kwa watumishi wake. Na Mungu anaweza kuwa anakaa anasema, fanya hivi, enda ingia ile kanisa, ingia hii kanisa, kanisa hii yetu sasa.
Labda kuna mtu tu anapita pita hapo anashinda hapo. Ingia ile kanisa, uponyaji wako utapata hapa. Mimi nimesikia watu wengi sana wakisema hivyo. Hata rafiki yangu hapa Mama Peter ndivyo alisema. Mungu alimnenea akamwambia kuja kanisa hii ndipo utapata nini? Uponyaji. And sure enough vile aliweza kutii, hata nyinyi mwenyewe mliona mabadiliko vile alivyoingia hapa si vile ambavyo yuko. Amen. Kutii sauti ya Mungu. Lakini sasa for example nimtume kama mfano, kama angesema hii kanisa hii ya mabati inakaa hivi inakaa hivi, huku kuna Mungu kweli? Yeah. Lakini hakuna hiyo, hakutupuuza, alichukua vile Mungu alivyosema, kutii neno la Mungu. Amen. Na ukitii neno la Mungu unaweza kumwakilisha vyema. Amen. Na pia unaweza kumheshimu. So utapanda kile unachovuna. Amen. Ukipanda kwa mambo ya uovu utavuna tu vitu za uovu. Na hapo hakuna cha kuweka Mungu, uta understand Mungu hapana. So unaonanga hapo ndipo si wa Kristo ukosea. Tunakuanga na jambo, hii una calculate, Mungu ata understand, Mungu ako na mimi, Mungu nimeokoka. Hata mimi kama mchungaji naweza kaa tu nijidanganye tu niseme for example, si Maadhi amejitembelea, Mungu uta understand tu, si ni mama yangu, after all umesema nini? Heshimu, heshimu mzazi. Kwa hivyo nikae hapo. Hapana, Mungu hayuko hapo. Hapo Mungu ataona mimi ni muasi. Amen. So chochote unachofanya hakikisha ya kwamba unafanya kulingana na uelekezi wa Mungu, direction ya Mungu. Amen. Na hivyo ndivyo utakuwa unawakilisha Mungu vyema. Na tutasoma watu kadhaa kwa Biblia, na si story ambazo ni geni, actually ni story tunazojua. For example, kama Mfalme Sauli, kweli aliweza kuwakilisha Mungu vyema. Ilifika wakati alianza vizuri na Mungu, na hivyo ndivyo sana sana Wakristo sisi huwa tunaanza vizuri na Mungu, lakini Mungu by the way hastukangi sana na mwanzo wetu, bali ile ambacho kinachompendeza kumalizia kwetu ya kwamba when I am in my 90s, when I'm in my 100s, bado nitakuwa na Mungu. Kweli nitakuwa na Mungu. Tunaona watu wengi, in fact hata wafalme kwa Biblia, hata kwa hii life ambayo tunaishi, unakaa unaona, na si yule musician alianzia vyema, kwani kuliendaje? Ni pesa, ni umaarufu, ni fame, ni pride. Hizo ndizo zilitangulia zikamuondoa. So Mungu ile kitu yenye upendo ama ile kitu yenye humfurahisha ni kumalizia kwa mtu. Amen. Ya kwamba umeweza kumalizia, useme kama Paul ya kwamba I have won the race, I have fought that good fight and I have won the race and I have kept the faith. Amen. So Mungu atusaidie tuweze kuwa kama huyo Paulo. Amen. Ya kwamba tuweze kumalizia vizuri. So tunaona ya kwamba Mfalme Saul alianza vizuri, Mungu wangu ninakupenda, ninakuheshimu. Amen. Lakini ilifika mahali Mungu akaanza kupeana direction through Mfalme Samueli. Ambia mfalme huyu Sauli ya kwamba kabla ingie ile vita na Wafilisti, akupatie kwanza nafasi uweze kujenga madhabahu. Hiyo iko katika kitabu cha 1 Samuel 13. Uweze kujenga madhabahu ndio sasa aweze kupigana na Wafilisti, na hiyo itachukua siku 7. So tunaona ya kwamba day 1, day 2, day 3 hadi day 6, day 7 ikafika tu bado Sauli tu anatii neno la Mungu ambalo aliloambiwa through Prophet Samuel. Lakini ikafika time akaanza kupata hii pressure. Pressure gani? Wacha tusome 1 Samuel 13:14. 1 Samuel tutaanzia mstari wa 8. 1 Samuel 13 from 8. Na inasema hivi. Sasa nimewapatia hiyo hadithi. So sasa wako hiyo harakati ya kungoja. So mstari wa 8, akangoja kwa siku 7 muda uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, nao watu wa Sauli wakaanza kutawanyika. 9. Basi akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Naye Sauli akatoa sadaka ya kuteketeza. 10. Mara alipomaliza kutoa hiyo sadaka, Samueli akatokea, naye Sauli akaondoka kwenda kumlaki. 11. Samueli akamuuliza, umefanya nini? Sauli akajibu, nilipoona kwamba watu wanatawanyika na kwamba hukuja wakati uliopangwa na kwamba Wafilisti walikuwa wakikusanyika huko Mikmashi. 12. Nikawaza sasa Wafilisti watateremka dhidi yangu huko Gilgali, nami sijaomba kibali kwa Bwana, hivyo nikalazimika kutoa sadaka ya kuteketezwa. Lakini unaona hakufanya vile ambavyo Mungu alikuwa amemueleza. Hakuwakilisha Mungu vile ilivyofaa. In fact alikosea sana, akachukua hadi position ya kuhani. Hakuna vile.
Ile tu president tu from nowhere anaweza kuja hapa madhabahuni aanze kuombea watu. Hiyo hapana, hiyo sio ofisi yake. Na jambo hilo lilikasirisha Mungu, ikabidia kwamba hata Mungu aweze kutafuta mtu ambaye ako na moyo wake ambaye ni, I mean, atakuwa na tii Mungu ambaye ni Daudi. Na hivyo hivyo Sauli akaweza kuondolewa. So hapo tunaweza jifunza nini? Ya kwamba Mkristo tusijiongoze, bali tufanye vile Mungu anavyosema. So Sauli alikosa kwa sababu hakuwa na hiyo subira, hakuwa na hiyo patience. Angegoja tu hata kama siku ya saba haijafika, na niliambiwa ya kwamba ningoje siku ya saba ili hiyo sadaka ya kuteketezwa iweze kufanya kwa hiyo madhabahu ndio tuweze kupigana na Wafilisti. Lakini yeye hakuwa na hiyo. Yeye alianza, ukisoma mstari wa verse 8 wa 8 hapo, pressure za watu. Hao masojas wake wakaanza kulalamika, hey, na si ndio wale Philistines, mfalme wetu tutagoja Samueli hadi lini? Hakuji. Si tunaanza kuogopa. Yeye sasa akaona hii yenyewe, akaanza pia kuingiza baridi. Na sasa hapo ndipo akakoseana na Mungu kwa sababu alifanya ibada ambayo haikamiliki. Aliingia ofisi ambayo sio chake. Amen. So hata sisi tusiwe hivyo, tuweze kuwakilisha Mungu. Haijalishi ni nini ile. Unaweza kuwa umesukumwa hivi na vile, ama uko kwa situation fulani na kusukuma, yani hadi unaona yenyewe, hey, hapa itabidi tu niweke kwanza Mungu, Mungu uta understand, wacha tu nikuweke tu chini kidogo and then kidogo kidogo nitakuchukua. Mfano kama za campaign hivi, na unajua tu kusema ukweli, zile wimbo zinaimbwa hapa na mimi ni praise team, ninaenda hapo ninaanza kuimba wimbo fani fani na nguo nimevaa fani fani, naambia Mungu asi una understand, after all nikitoka hapa nitapewa unga, hakuna hapo nitakuwa sijawakilisha Mungu vizuri. Na hapo hiyo inaweza fanya nini? Inaweza fanya nifanyiwe kama Samuel, nachutumia tu kama mfano. I mean, nifanyiwe kama mfalme Sauli, ya kwamba ninaondolewa, mwingine anachukua hiyo position. Amen. So tuwakilishe Mungu vyema. Mtu mwingine ni kuhani Eli, tunajua story yake vile kulienda. Yeye aliinua watoto wake. Mungu anashinda akiwaambia through many people, enda ambie ule jamaa, enda ambie kuhani wangu ya kwamba watoto wake hawanifurahishi. Lakini yeye tu hana hiyo, ama tu anaenda yuko tu very soft kwa watoto wake. Kwa nini mnafanya hivyo? Si muache kufanya vile Mungu hataki. Kwa nini mnachukua sadaka ya Mungu zile mzuri? Si kwanza mpatie Mungu zile mzuri and then mchukue ile yenye. Lakini hakuwa na hiyo Eli, hakuwa tuseme mkali, ni kama kuwa entertain ama kuwabembeleza. Na jambo hilo lilifanya Mungu aone ni kama ya kwamba hamuheshimu, anaheshimu watoto wake juu ya Mungu, na hiyo ikasababisha akaweza kuondolewa katika hiyo position. In fact, si kuondolewa tu. Unajua kuna vitu zingine hata zinatisha sana, ya kwamba for example, jitumie kama mfano, God forbid it shall not be, ya kwamba naweza fanya dhambi fulani isababishe, yani iaffect watoto wangu, watoto, yani hiyo kizazi tu iwaondoe tu hivyo, because tunaona ile laana iliyoingia ni ya kwamba Eli alikuwa amepewa priesthood, na si priesthood yake iende tu hivyo kwa watoto wake, kwa watoto na watoto, but Mungu akakatisha jambo hilo kidogo kidogo. Mungu akasema ya kwamba hakutapatikana mtu atazeeka, na ule mwenye atazeeka atakula shida, kazi yake itakuwa kuombaomba. Sasa hiyo ni maneno gani? Surely kutokuwakilisha Mungu vile inavyofaa. So hapo tunajifunza ya kwamba tuweze kuogopa Mungu. Usione ya kwamba hiyo cheo yenye amekupa ni ya juu sana ama ni ya muhimu sana ukakosa kumheshimu. Hata kama wewe ni bishop, na napenda reverend wetu Pastor Joseph, kuna vile huwa mkali, lakini at times mimi huona sense ya kwamba anakaa anaona, for example, ukamuinua to a level fulani hivyo, anaweza mkosea Mungu, Mungu amuondoe kwa hiyo kiti, na hataki hivyo. So hata sisi tujifunze hivyo, tuwe kama mchungaji wetu ya kwamba historia ya kujiinua, na niheshimu, unajua nini, mimi ndio kusema, wachana na rules za Mungu. Hiyo inaweza sababisha Mungu akuondoe, na sio wewe tu, laana ingie hadi kwa kizazi na kizazi na kizazi. And do you know, ikifika wakati hulo, that day utaulizwa. Hao watu tu, watoto wako watakuuliza, daddy, kwa nini ulifanya hivi? Mom, kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini uliingililia hapa? Kwa nini ulifanya dhambi ikasababisha nikateswa, ama ukasababisha yani nisifanye vile Mungu alivyotaka? Amen. Hata kama Mungu alikuwa amesema huyu atakuwa kuhani, hawa watoto wa Eli. Sasa dhambi ya Eli ilisababisha aweze kuwaondoa. So tuwakilishe Mungu vile inavyofaa, hata kama uko na position fulani gani, hata kama ni president. And I pray anaweza sikia hii neno, because many of the times wanaanzanga vizuri, lakini inafika mahali wanaweka Mungu kando, wanaanza kufanya vitu zao fani fani, na wajua kwamba laana ndio sasa wanapanda laana kwa watoto wao na watoto wa watoto wao. Kwa sababu ya nini? Wakenya kama sasa kanisa inanungunika, inasema huyu huyu haifai. Watu wananungunika hapa na pale. Ole wao.
I hope anaweza sikia neno kama hili na nisitekwe nyara in Jesus name. Mfalme Daudi, hata kama Mfalme Daudi ni mtu mwingine, tunajua kwamba moyo wake ulikuwa kumpendeza Mungu. Hiyo ni 2 Samuel 12:14, sitasoma, utaipata hapo. Lakini ilifika wakati fulani akafanya dhambi fulani, mnaijua. Na dhambi hiyo haikumpendeza Mungu, ilisababisha laana pia. Na vile alifanya hiyo dhambi, Mungu Baba kuna pahali alisema, ama Bwana Yesu alisema hivi, hiyo dhambi ilifanya adui zake, sasa adui za Bwana Yesu, ama ilionyesha adui za Bwana Yesu ya kwamba dharau, yani hebu acha tu tusome niweze kuileta vile inafaa. 2 Samuel 12:14. 2 Samuel 12:14. Acha niseme kulingana na vile imesemwa kwa neno, siseme yangu. 2 Samuel 12:14. 14. Nasema hivi. Tunajua hiyo dhambi, saa Mungu ndio anasema hivi, lakini kwa sababu kwa kufanya hili, hii ni neno la Mungu kupitia nabii, lakini kwa sababu kwa kufanya hivi umefanya adui za Bwana kuonyesha dharau kabisa, kuonyesha dharau kabisa, mwana atakayezaliwa kwako atakufa. In English inasema, but because by doing this you have shown utter contempt for the Lord, the son born to you will die. So unaona ya kwamba ilifika mahali kwa maisha ya Daudi pia ya kuwakilisha Mungu vizuri, ikasababisha hata huyo mtoto aweze kukufa. Dhambi hiyo Mungu aliona hapana, imefanya yani adui zake, adui sasa za Mungu anze kumdhihaki, ai kumbe hata huyu pastor. Na hivyo ndivyo watu wanakuanga. Tuseme nitumie tu wachungaji tu ama hata Mkristo. Wewe ni Mkristo wa wapi? Hata afadhali kwa kuwa Muislamu, hata afadhali kwa hata nikae tu hivi, hata afadhali kwa hata kuabudu shetani. Wengine ni wachungaji hao wenye wanafanya vitu fani fani ambao hawajasimama na Mungu. Ati wewe ni mchungaji na umeonekana ukilewa. Itasababisha laana kwao kwa kutowakilisha Mungu. Amen. So wakilisha Mungu vile inavyofaa. Usisababishe laana kama vile tunaona ya kwamba mtoto aliweza kukufa kwa sababu Mungu anakaa anaona, oh, hao watu wenye wanijui wanasema hivyo. Unafanya nini nidharauliwe mimi? Itabidi kitu fulani kikufe kwako. So wakilisha Mungu vizuri, tusiwe kama Mfalme Daudi. Ukikosea kuwa na jambo la haraka la kwenda kutubu. Amen. Chukua time na Mungu, you know what God, I repent, I repent, I repent. Amen. Na zaidi ya yote hata isifike hapo, dhambi zingine torokea. Amen. Mungu atusaidie. Na wakati wa majaribu tunawakilishanga aje Mungu? Tutatumia mfano wa Petero. Petro tunajua ilifika wakati fulani, wakati ambapo Bwana Yesu alikuwa anasulubiwa, alimkana Bwana Yesu mara tatu, akasema ya kwamba hamjui, si ndivyo? Na sisi tunakananga aje Bwana Yesu? Hata siku hizi tunamkana. Unajua sana sana tunaangalianga, yani Petero, Peter, ulikanaje Yesu Kristo na mlikuwa mnatembea na yeye hivi? Hata wewe Mkristo wa siku hizi unamkana kiaje? Ukitukanwa unakubali mtetezi wako akutetee ama unamwekanga chini? Hiyo ni kukana Mungu. Kama ukinamkana Mungu unaanza sasa, hey, you know what I mean, unamweka chini and then sasa unaanza magumi. Hiyo ni kukana Mungu na uko kwa majaribu. Another thing, ukiwa kwa situation ya kuhongana hivi, unaomba, unajua nini, unataka hii job, lazima utoe hii, toa pesa fulani. Kama wewe ni msichana unaambiwa, unajua nini, tupatane place fulani hivi na hivi, masaa hii ndio utaweza kupata Mungu. Sorry, ndio utaweza kupata kazi. Hiyo ni kukana Mungu. Ukifuata hiyo njia vile anavyosema, ujue umekana Mungu. We ni kama tu huyo Petero. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, Je, unahubiri, una practice what you preach, ama wewe una kunywanga ama unahubiri maji na unakunywa divai? Hiyo ni kumkana Mungu bado. Kama ninasema hii maneno yote na siwezi fanya vile neno hili ambalo ninalowaambia ninasema, jua nimekana Mungu. Kwa macho ya Mungu hiyo ni kumkana. Amen. Na wewe Mkristo, ukiona mtu akifanya uovu, for example, ukiona mtu anaiba stima kwa post ama anaiba tu, amen, badala ya kwenda kumripoti wewe unanyamaza. Jua pia wewe umekana Mungu, umekataa kumwakilisha vile ambavyo inavyofaa, ambavyo ni nini? Kwenda kumripoti. Kwingine unasema unajua nini, mi hapa siko hapa, kama hii ndio kazi, wacha tu ikae. Amen. So Na tunaweza jifunza nini? Ya kwamba wakati wa majaribu tuweze rather kusimama na Mungu, tuweze kusimama na Mungu. Amen. Tusimame na Mungu, na hivyo ndivyo kumwakilisha Mungu. Tusome kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 2 hadi 4, James 1:2-4. James 1:2-4. Inasema hivi: ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mnapopatwa na majaribu mbalimbali. Mstari wa 3, kwa sababu mnajua ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Mstari wa 4, saburi ni na iwe na kazi timilifu, ili mpate kuwa wakamilifu, mmekamilishwa bila kupungukiwa na kitu chochote. In English inasema, consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds. Verse 3, because you know that the testing of your faith produces perseverance. For let perseverance finish its work, so that you may be mature and complete, not lacking anything. So majaribu zingine zinakujanga kutest your faith. Amen. Na ndio wewe uweze kukamilika. Unaona kama Petero vile alivyotestiwa hapo, because ilikuwa kutestiwa. Baadaye najua ilikuwa hata ngumu kuweza kumkana Mungu, hata vile alivyokufa kwake inaonyeshana ya kwamba huu mtu ameweza kukomaa, si kama vile alivyoanza hapo mbeleni ya kwamba hey, ati Yesu Kristo anaenda kupigiliwa msalabani, mimi simjui. But tunaona ya kwamba hiyo jambo vile alivyomkana ama vile alivyo sasa soma after kusamehewa, ni ya kwamba sasa mimi nitaweza kushikilia Yesu Kristo liwe liwe liwalo. So at times tunapitianga majaribu hapa na pale, na Mungu anakubalisha tu. Usione sana sana kama ni shetani, sana sana inafaa ikujenge. Ukianguka kama Petero, usikubali kuenda njia za shetani. Unajua kazi ya shetani ni kukondem. Wewe ni umeanguka, wewe ni wa shetani, wewe si wa Mungu. Penda pana pana pana. Inuka haraka. Sema nini, unajua nini, yenyewe hapa nilikosea, yenyewe hapa nimefanya nini na vile. Bali Mungu wangu ninasoma that next time sipaswi kufanya jambo hili na jambo hili na lile. And sure enough utaona ya kwamba ikifika another time ya jaribu kama lile lile, hutaanguka, utaweza kusimama. Through that si umeweza kuwa perfected ama kukamilika. Amen. Tulisema another day ya kwamba njia za Mungu ni mingi, kumekiwa perfect, kukamilika. Inaweza pitia hata jaribu, inaweza pitia hata wewe kupelekwa hata jela, hata kuonewa, lakini hujui kwa nini Mungu amekupitishia njia hiyo ya kwamba aweze kukukamilisha, aweze kukufanya uwe perfect. Amen. But at times sana sana tunaonanga tu ni shetani kuonewa na nini. Inaweza kuwa tu hata ni mkono wa Mungu upitie hali fulani ndio aweze kukukamilisha, kama vile tumesoma katika kitabu cha Yakobo, because utaweza kuwa na hiyo perfection. Amen. Perseverance ina bring about perfection. Kujitetea. Mada ya siku ya leo ni kuwakilisha Mungu. So tunaona ya kwamba Wakristo wengi huvunja sheria za Mungu kisha wanajitetea ya kwamba ilikuwa ya kusudi njema. For example, unakosa kutoa tithe, unapeleka kwa children's home. Unasema after all si ni ya Mungu, Mungu si una understand. Sasa hapo umejitetea tu. Unasema haya ni kusudi njema Mungu wangu, si unaona yenyewe nimeona hapa street family, na kusema ukweli kwa nini wakufe njaa? Lakini ujue kwamba umevunja sheria ya Mungu. Mungu anaona wewe ni muasi, you are rebellious. You are rebellious. Another example ni mwanamke kutotii sheria za mumewe ili apatikane kanisani. For example, wewe ni Mkristo umeokoka, mume wako maybe hajaokoka na umenyimwa ruhusa ya kwenda kesha. Lakini wewe unaona ai, kesha ya Mungu, na huyu ndio ananiambia ati nisiende. Nangojea hata alale, hata unaweza mwekea hata dawa ya kulala shwa ndio uweze kuponyoka uweze kwenda kesha. Hiyo machoni mwa Mungu wewe ni muasi. Wewe ni muasi. Niulize kwa nini? Kwa sababu umeweza kuvunja sheria, ile mamlaka zenye Mungu ameweka hujaweza kuzitii. Kuna zile authority zenye Mungu ameweka in place na uweze vunja so that uweze tuseme ati kusema in your own ways ku accomplish jambo fulani hivi yenye unaona Mungu yuko hapo, kama vile nimepeana hiyo mfano ya kwamba wewe mume wako anakuambia usiende kesha, na wewe mwanamke umeambiwaje tii mume wako, lakini wewe unasemaje hapana, kesha ni ya Mungu, liwe liwalo nitaenda. I tell you, ukikosa kunini, ukikosa kumtii, jua ya kwamba umevunja sheria ya Mungu. Mungu anakuona wewe ni muasi. Mungu ana expect ufanye nini? Oh, ameninyima, haina shida, wacha niingie maombi.
Mungu mguse moyo wako, gusa moyo wake. Unajua tu nitaenda tu nitabarikiwa, unajua tu huo uko kesha nitaenda nitajengeka, vitu kama hizo na hizo. And sure enough, ukiweza kuplant hizo seed ama ukiweza kuinvest kwa maombi kama hiyo, utaona tu Mungu tu ndiye atamguza, atakwambia hey, shika hata fare, shika hata nitolea hata tithe ama shika. Amen. Hivyo ndivyo unapaswa kufanya. Usivunje sheria ya Mungu uanze kujitetea useme unajua Mungu wangu nilivunja ili niende kanisani, ili nisaidie homeless, ili nifanye jambo fulani. Hapana. You cannot violate instituted authority na uanze kujitetea. Those are instituted authority. Kitu kingine, for example, kama mzee wetu hivi, nimtumie pia kama mfano, hata kama hayuko. Unaona maybe kuna dhambi fulani amefanya hivi, mimi kama mchungaji naanza hata kumuita hapa, kuja hapa, piga magoti, inua mikono na juu, tubu, ulifanya nini, sema vile ulivyosema. Hata kama mimi ni mchungaji nianze kumwambia hivyo, mbele ya Mungu nitakuwa ule muasi mkubwa, kwa sababu kitabu cha First Timothy inasema aje 5:1, usimkemee mzee kwa ukali, bali umshawishi kama vile angekuwa ni baba yake. So hata kama amekosea, si ati ni mimi nianze kumwaibisha hapa, kumuita hapa, wewe ni no. Nikifanya hivyo Mungu anaona ya kwamba mimi ni muasi, mimi ni rebellious. Amen. Tunaona ya kwamba Mfalme Daudi is also another example, lakini yeye hakuwa muasi. Alikuwa na very many opportunities za kuua Mfalme Sauli. Hadi ilifika pahali fulani walikuwa kwa cave. Mfalme Sauli alikuwa anajisaidia. Kumbe Mfalme Daudi yuko tu huko na watu wake. Anaanza kuambia, enda umuue, enda umuue. Sasa hata hana gana, hana hata nini, hata nini. Lakini akasemaje? Akasema no, mimi sitashika the Lord's anointed. Kwa sababu Daudi alikuwa na hiyo wisdom. Hata kama huyu amekosea Mungu aje, sina right ya kuanza kumwattack, sina hiyo right. Huyu ni mtu amemwagiliwa mafuta. Kitabu cha Psalm 105 inasema aje? Touch not the Lord's anointed. Usishike watu wa Mungu. Hata kama umeona mchungaji ameanguka aje, muombe. Wewe wachana na yeye. Usipate laana kama akina Miriam, kama Miriam rather. Si Miriam alipata laana, alianza kusemaje? Story ilikuwa ya kwamba Musa ameoa mke mwingine Muethiopia. Wakapatana hapo Miriam na ndugu yake Aroni, asante Roho Mtakatifu. Miriam na Aroni wakaanza kumdiscuss, hey, huyu alianza kutumika, kwani anajiona aje? Si hata sisi tunatumika. Hey, hata kama alikuwa amekosea, that was not the way. That was not the way. Jambo hilo Mungu alilisikia na akaweza kutumana. Alienda Mungu akatokelezea kwa tent of meeting. Akawaita, come here Moses, Miriam, Aaron. Wakapiga magoti. Wakaanza kupigiwa msomo na Mungu. Mimi ninapatananga na Musa face to face. Nyinyi ni nani mwanze kuongea mtumishi wangu? Hapo hapo tu ukoma ukaingia Miriamu. Naye nani akaponia ndugu yake Aroni. Akaanza kuambia Musa, Musa, intercede for me, niombe, niombe, sitaki hiyo ukoma, sitaki. Na Musa huyo huyo tu mwenye walikuwa namuongea, ikabidi tu juu ya upendo tu ya familia akaanza kuomba, ye Mungu wangu samehe, wasamehe tu, wasamehe tu. Akaintercede na hiyo ukoma kuingia Aroni, lakini iliingia Miriamu na ilibidi akae nje ya hema for 7 days. Amen. Do not violate instituted authority. Zile vitu zenye zimewekwa na Mungu hata kama inakaaje. And at times nakuanga na niseme ni kama ni fear hivi, sitasema ni fear, lakini ni vile najua jambo hilo ama vile nimesoma jambo hilo, unaogopa hata kuongea vibaya at times kuhusu president wetu, hata kama amesema aje ama aje. Hata inafikanga mahali ninaanza kutubu tu mbele ya Mungu, naambia Mungu, forgive us Kenyans. I know tumepitia mengi, I know we have been let down, but tunaweza kuwa tunakukosea because ulisema je tuwaombe, hao ni watu umetia mafuta. Sure enough wamekosea, lakini tusipate tena nini? Tusipate hukumu, because sisi hatuna hiyo right ya kuanza kukemea na nini. Hiyo inakuanga ni ofisi ya Mungu ya kuanza kukemea na kurekebisha president, kurekebisha watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu. So hata hata wewe Mkristo, chunga mdomo wako, usianze kunena fine yenyewe kuko hivi kuko vile. President anaweza kuwa ametulet down, anaweza kuwa anafanya vitu hazikupendezi, but kuwa na hiyo hekima ya kwamba at the end of the day huwa amemwagiliwa mafuta ya Mungu, wewe mpeleke tu mbele ya Mungu. Mungu msamehe, mzidishie tu neema. Ama Mungu wangu, siku hizi nimeomba fanya mapenzi yako sasa, hakuna kitu kingine tunaweza fanya. Do your will, just do your will upon the country of Kenya. Do your will upon the leadership of Kenya. Amen. Usianze kusema wewe ondoka, tunamkemea, chomeka. So chunga sana usipatikane kwa hizi vitu zinaendeleanga YouTube na nini. Mi si entertainingi sana. Watu wanaongea, wanamtukana na nini, kiatu mara nini.
But nikijua hivyo nina jambo tu la kuhold nisipatikane, kwa sababu inaweza fika tu mahali, unajua Mungu ni yule ule Mungu, mtu anaweza enda atubu na Mungu amsikie. Huwezi jua, labda usiku mzima ameshinda akitubu juu ya dhambi fulani na hii na hii. And then sasa mimi ndio huyo ninaanza kumuongea na Mungu ameachilia hukumu kwa ule mwenye anamuongea vibaya. Amen. At the end of the day still the Lord's no. Wacha Mungu afanye ile ambayo anavyoona vyema. Lakini hata kama tupeleke vizuri, hata kama ni mchungaji, ukiona Pauline sikupeleke vizuri, peleke mbele ya Mungu. Pauline, huu Mungu wangu mtumishi, sioni akifanya hivi vizuri. Fanya tu hivi, ingilia kati, usikuwa kwanza kunisengenya sengenya. Pauline siku hizi ninaona yuko hivi, kona kiburi, anajiinua nini, for example. Hiyo ni mfano yani sasa ya watumishi. Touch not the Lord's anointed. Usivunje instituted authority, hizo mamlaka ambazo Mungu ameweza kuziweka, na uanze kujijustify ama kujitetea. It's for a good cause. Amen. So neno la leo ilikuwa kuwakilisha Mungu, kuwakilisha Mungu.